Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Tunaposhiriki kwenye mambo kama haya, ndipo ambapo ile asili ya nguvu moja inakwenda kutengemana. Ndiyo maana tumeamua kufanya hii bonanza, na tunapoelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, tunahitaji nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu. Hao ndo sisi, na sisi ndo timu pekee yenye nyimbo nyingi barabarani. Kwa hiyo lazima tujipange kweli kweli. Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka Ncard yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Maktarimo ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi. Mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zangu wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli, ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka. Hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka, kwa sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga. Lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
Jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, Simba ndio kwetu, na hili ndo chama letu, wana ndo kwetu, na hili ndo chama letu, Simba ndio kwetu, na hili ndo chama letu, Simba
Kwa hiyo iko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu. Tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika. Tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemwogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijitutumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwana Simba. Na wana Simba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo wana Simba tununue tiketi. Hiyo ndio ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili Ni kwenda uwanjani. Haya mapya duniani ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndio zinakwenda kushiriki hayo mashindano. Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa mcheza kuvimba vimba panga vimba.
Katika kipindi ambacho na Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba.
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.
Inawauma, inawakera, inawauma, inawakera. Waje wanuni wanaishi kwa kukariri, waje wanuni wanaishi kwa kukariri, waje wanuni wanaishi kwa kukariri. Cheza kuvimba vimba ongeza na vimba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa Ncard yuko hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati unaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko miaka mingi iliyopita, wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League ndio wanaanza na sisi tunaomba tushiriki, wakaiomba mpaka serikali ikapelekwa barua, tunaomba na nyuma mwiko washiriki. CAF wakasema wacheze watoto hii michuano. Kwa ndugu zangu, kuonesha thamani ya hili jambo ambalo tumelipata sisi kama Tanzania, sisi kama Simba Sports Club, la kwanza la kushiriki michuano hii, lakini la pili na la ukubwa ni sisi kuwa timu mwenyeji wa michuano ya ufunguzi wa michuano hii. Ziko timu nyingi, iko Misri ambayo ina viwanja vingi, ina mashabiki wengi, Iko Morocco, ina mashabiki wengi, ina viwanja vingi. Iko South Africa, ina viwanja vingi. Iko Nigeria. Lakini CAF kwa kipekee kabisa wakasema michuano hii ikienda kufunguliwa Tanzania tutapata hadhi ya michuano hii. Imeletwa nyumbani kwa Simba Sports Club. Ni lazima na sisi tuoneshe kwa vitendo. Kwa vitendo ni kwenda kwa wingi uwanjani siku hiyo, yaani saa 6 tu uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club Stadium uwe tayari umetamalaki watu. Na swala la kujaza uwanja halijawahi kuwa jambo gumu kwa mnyama. Mwezi wa 8 tu tarehe 6 hapo Benjamin Mkapa ilikuwa ndogo. Tarehe 20, yaani miezi miwili tu baadaye, Benjamin Mkapa inakwenda tena kuwa ndogo. Kila mmoja anunue tiketi yake mapema ili kuepusha msongamano, na nunua tiketi katika vituo ambavyo vimeelekezwa kutoka Simba Sports Club. Usisubiri kwenda kununua tiketi ya mkononi kwa mtu ukabambikiwa ukaanza kusema nimenunua tiketi alafu nimezuiliwa kuingia uwanjani. Umenunua tiketi famba. Na mwana Simba huwezi kuwa mjinga kiasi cha kuuziwa tiketi famba. Nenda kwenye vituo stahiki, nunua tiketi yako itunze. Na ukinunua tiketi yako itunze, wabaya watu.
We tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa.
Ndugu zangu ni wana Simba, Benjamin Mkapa imefanyiwa marekebisho. Imefanyiwa marekebisho, sababu ni moja tu, asikudanganye mtu. Serikali ilikuwa na mpango wa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa, lakini sababu ya msingi sana ya kukarabatiwa kwa Benjamin Mkapa kwa haraka hivi ni sisi hapa Simba Sports Club, wenye nchi Simba Sports Club.
Afrika katika timu zaidi ya 680 imeteuliwa tu Tanzania katika nchi 54, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tunakuja kufanya uzinduzi wa mashindano hayo.
Kisugu, kuna ukweli kiasi gani zile timu 8 nyinyi mnasema ni timu bora, lakini ukiangalia wengine wanasema wamechukua tu, ni kama walipendekeza kutokana na zone. Hebu tupe hii.
Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Ili maneno yakamilike lazima wapingaji wapatikane. Hao wanaozungumza ni wapingaji tu, lakini nendeni mkaulize waandishi wa habari, je, walioandaa mashindano haya ni nani? Maana yake majibu watakwambieni ni CAF. Kwa maana unapozungumzia CAF ndio mwenye dhamana kubwa ya kuendesha soka katika bara la Afrika, bara lenye nchi 54, bara lenye timu zaidi ya 680, alafu mwenye huyo aliopewa dhamana anakwenda kuanzisha mashindano, alafu mtu anakwenda kuita bonanza. Aidha iwe bonanza, aidha iwe ligi, aidha iwe mashindano. Wenye mashindano wameamua timu bora katika bara la Afrika 8 zishiriki. Simba Sports tumo, na tarehe 20 tunafanya uzinduzi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ndio mashindano pekee kwenye bara la Afrika yenye pesa nyingi kulikoni mashindano mengine yote. Kila bingwa barani Afrika, bingwa anachukua ni bilioni 9. Bingwa wa African Super League anachukua zaidi ya bilioni 20. Ubora uko wapi? Waandishi wa habari, kuna vitu nendeni mkatusaidie, nendeni mkawaelimishe manyaunyau, nendeni mkawaambie kwamba haya mashindano ni bora. Ubora wa haya mashindano kwanza anapatikana katika zawadi ambayo anachukua mshindi katika haya mashindano. Afrika nzima brother, mnapoambiwa timu 8, lete akili yako ya kawaida tu. Unaizungumziaje timu 8? Kwa Simba Sports tumo, wataendelea kusema na wataendelea kubisha. Na ndio maana nikasema ili waendelee kusema, ili vitabu vya Mungu visimame, lazima wapingaji wawepo.
Kwa hiyo nyie hamjali hata kama ingekuwa ni kombe la mbuzi.
Slogan ya Simba tunasema haiwahusu.
Aya.
Iwe bonanza haiwahusu, iwe ligi haiwahusu, iwe mashindano ya kuku haiwahusu.
Kwa hiyo ikiwezekana watulie tu.
Watulie, hatuna wasiwasi, na ndio maana tukasema haiwahusu. Tumekwenda kufanya takwimu sahihi za Tanzania. Taifa la Jamhuri ya Muungano lina watu zaidi ya milioni 70. Research tumeifanya, Simba tunafika milioni 45. Uwanja Benjamin William Mkapa wanakwenda kujaa watu 40,000, watu 50,000, 60. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 9,257,000. Kama milioni 9,257,000 uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000, maana yake watu wa Simba Sports hata Dar es Salaam tulipoamua kujitokeza tunao uwezo wa kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
Na hamjawahi kushindwa.
Tunasema haiwahusu.
Na hamjawahi kushindwa kwenye kujaza uwanja.
Hatujawahi kushindwa katika hilo.
Na mhitaji msaada wao.
Tunasema haiwahusu.
Hapa umekuja peke yako hapa Koko?
Koko tuko wengi.
Namaanisha huna rafiki yoyote huko wa timu nyingine KMC, Yanga, umekuja naye uje muoneshe kinachoendelea hapa.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuelewa zaidi kati yangu mimi na wanasimba wote. Wote tuliokuja hapa ni wanasimba tu. Ukimwona mtu ana rangi ya manyaunyau, ukimwona mtu amevaa nguo inafanana na tikiti maji la nje rangi yake, basi uelewe huyo amerukia ndege. Kwa nini? Kwa mbele. Na siku zote katika sehemu nzuri, siku zote kwenye harusi iliyopendeza nyewali na nyama, mastroi lazima wapatikane. Unajua jamaa wanapenda vitu vizuri. Ninachoamini mimi watakuja. Tuwaalike, watakuja, tusiwaalike, watakuja.
Wanaogopa kuchapwa. Mna bakora zenu zile nazo zile.
Hatuna kawaida hiyo. Historia ya Simba Sports ni timu ya wastaarabu, kila mmoja anajua ni timu ambazo ni ya watu, imeanzishwa kwa ajili ya watu kuja kufurahi. Yoyote atakayekuja atakuja, lakini sera yetu, utaratibu wetu, msemo wetu ndani ya wiki hii haiwahusu. Na niwapeni tu taarifa vijana wangu, baada ya kusema slogan haiwahusu, msemaji wao amekimbia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haonekani.
Si uko likizo anasema.
Msemaji wao amekwenda kula tende, anapiga tende na maziwa, anavaa msuri, singlet nyembamba, akitoka nje kuja kuangalia jua la Mwenyezi Mungu, ikiingia kiza anatulia, maisha anafanyaje?
Sasa ina maana gani?
Tunasema haiwahusu.
Yaani ina maana gani mpaka kuhama nchi?
Haiwahusu. Haiwahusu.
Akaamua kuikimbia.
Simba Sports Club la kwenda kufanya jambo lake. Ukiwa msemaji wa timu nyingine lazima ukae mbali. Kama tulikwenda kutrend kibegi kikawa bora kuliko tamasha la mtu mwingine yoyote. Kwa maana kwamba Simba tukiamua jambo letu tunalifanya katika ubora mkubwa, chini ya Master Mohamed Ali, msemaji wa CAF, chini ya Master Chiko, chini ya Master Plan Imani Kajula. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba inavyotaka jambo letu. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, na ndio maana nanyi mmekuja kuja kutupa support ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda vizuri.
Kama Kisugu, kipindi hiki wenzenu kama mmewapa break kidogo, unawashauri wafanye nini sasa? Kwa sababu ligi mnaongoza, mpo kwenye African League hiyo na vitu vingine vinaendelea.
Moja ni washauri wakae kwenye TV, waiangalie Simba Sports, waangalie plani Simba anakwenda kumfunga Al Ahly, inaweza kusaidia labda wao wakaja kutafuta draw katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahly amekuja zaidi ya mara tatu mara nne katika ardhi ya Tanzania, tumempiga mara zote. Tumekwenda kwao, ametupiga mara zote. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Al Ahly tulikuwa tunakutana naye kwenye ligi, maana yake tulikuwa tunatafuta point. Sasa hivi tunakwenda kukutana na Al Ahly, tunakwenda katika mashindano ya mtoano. Akaye akijua dhamira ya Simba, nia ya Simba si kumfunga Al Ahly. Dhamira ya Simba, nia ya Simba kwenda kumtoa nje ya mashindano ya African Football League. Tuna uwezo, tumejipanga, tuko vizuri, tuna wanajeshi wako sawa sawa, na jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo ambalo la faraja, mmoja wa mwanajeshi ambaye alikuwa amepata majeraha Inonga Baka amerejea. Mmoja mwanajeshi alikuwa nje muda mrefu, Aisha Salum Manula amerejea. Mmoja mwanajeshi alikuwa nje muda mrefu, Aubin Kramo amerejea. Tunakwenda kukutana na Al Ahly tukiwa full squad. Tunakwenda kukutana na Al Ahly tukiwa tumeenea. Tunakwenda kumpa uwanda mpana Master Robertinho kufanya maamuzi, nani aanze nani asianze. Niwaambie wana Simba, niwatoe hofu wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atake astake, Al Ahly anafungwa, anakuja katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Atakuja kuvuta hewa ya Tanzania, atakuja kulindwa na Watanzania, atakuja kucheza katika uwanja wa Tanzania. Hana sababu ya kutofungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atake atafungwa, astake atafungwa. Kwa Benjamin Mkapa anakwenda kufungwa, katika uwanja wa Misri anakwenda kutolewa kwenye mashindano ya African Super League.
Mguu mpira mguuni humo. Maana wanaenda kucheza wenzako hapo.
Brother, niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri, niko sawa sawa.
Timu gani wewe?
Mimi timu yangu kamati ya Rombaya. Na leo nakwenda kuchukua nafasi ya Ayub au nafasi ya Aishi Manula. Nakwenda kulinda milingoti mitatu.
Unadaka Kisugu.
Unaenda kuchafua pale.
Unaenda kudaka?
Nakwenda kudaka. Ndio fani yangu. Hakuna mtu wa Simba aliyekuwa legelege.
Hakuna machachari hivyo unadaka.
Watu wa Simba tuko vizuri, watu wa Simba tuko sawa sawa, na ndio maana tumeamua kupenda mchezo wa mpira wa miguu. Maana yake nini? Tuna afya njema, tuko vizuri, tuko sawa sawa, na ndio maana leo natuona tuko katika viwanja vya Coco Beach.
Shukrani.
Shukrani sana.
Asante sana.